Na wiki iliyopita nilianza kufundisha somo la maombi yenye kusudi, prayer with a purpose, prayer with a purpose. Nikafundisha na tukaona maombi yenye kusudi ni nini, na tukasema maombi yenye kusudi la kimungu ndiyo yanayoleta matokeo makubwa kutoka kwake Mungu. Lakini maombi haya ni jibu la maombi, ni maombi yenye kusudi linalojibu au linalotoa matokeo ya agizo kuu. Matokeo ya agizo kuu. Kwa hiyo hebu nitazame uombapo, niangalie unapofanya maombi siku zote lazima uwe umeisoma Biblia, na inabidi, nimekuwa asubuhi nilipokuwa nafundisha na sasa hivi inanijia tena moyoni kwamba nikufundishe maana ya agizo kuu ni nini. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba Kristo alipokuja duniani, Baba alipomtoa kama mwanaye wa pekee, alikuja na aliazimia atakufa msalabani badala yangu mimi na wewe, ili ahukumiwe hukumu ya mauti kwa niaba yangu na wewe. Na lengo kubwa ilikuwa ni agizo kuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kubwa ni agizo kuu, ili watu waokolewe. Ndio maana inasema kwamba ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na nimekuwa nikisema Biblia hii ukiangalia, mimi naiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho inazungumza habari ya agizo kuu. Baada ya Adam kutenda dhambi, Biblia hii imejaa agizo kuu, imejaa ukombozi. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, Mungu alianza kutamka habari ya agizo kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kazi ya umisheni ilianzia pale. Kazi ya umisheni ilianza kutendeka, na ukisoma hii ni agizo kuu. Na Biblia hii unaweza ukaisummarize kwa andiko moja. Kuna maandiko moja, na nimesema kwangu mimi ninaisummarize kwa andiko la Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio Biblia, hiyo ndio Agano la Kale na Agano Jipya. Iko centrally placed and based on the life of Jesus Christ na kifo chake msalabani. Jamani, amina. Kwa hiyo Biblia yote imejengwa katika maisha na msingi wa Yesu Kristo na kifo chake msalabani na kufufuka kwake na kupaa kwake, na siku moja atarudi kuja kuwachukua walio hai na walio wafu, wale waliomwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jamani, amina. Kwa hiyo ndio Biblia, na tulizungumza maneno hayo, tunatazama kwa usahihi kuomba sawa sawa na kusudi la Mungu, na kipaumbele cha Mungu ni agizo kuu. Jamani, amina. Narudia tena, kipaumbele cha Mungu ni nini? Ni agizo kuu. Na ndio maana kanisa hili nimewafundisha nikasema, chochote kanisa linalofanya, chochote uimbaji, chochote, ratiba zote, program zote, kila kitu tunachokifanya kanisani, lengo lake ni moja, ili mtu fulani mmoja aliyoko mahali aokoke na aje kanisani. Jamani, amina. Kwa hiyo kama tunafanya mambo mengi, hata kama ni mazuri kwa kiwango gani, alafu hakuna mtu anayeokoka, bado hatujajua tunachopaswa kufanya, bado tunafanya kazi bure. Jamani, amina. Na Zaburi 127 ikasema mtu akijenga nyumba kama Bwana kujenga naye anafanya kazi bure. Na kwa hiyo tunahitaji kujenga pamoja na Bwana, tunahitaji kuomba pamoja na Bwana, tunahitaji kukua na Bwana ndani ya maisha yetu, tuombe naye. Na roho wa maombi ni Roho Mtakatifu. Yeye Biblia inasema anatuombea. Nitakuja kuambia hilo na utaona linavyokuwa la ajabu na maelezo yaliyoko. Sasa leo tunaangalia sehemu ya pili ya hii somo linalohusu maombi yenye kusudi. Jinsi ya maombi yenye kusudi. Tunaangalia ile jinsi. Baadhi ya jinsi nilizungumza katika wiki iliyopita, lakini nimeihamisha, nimeweka hapa ili kuiboresha na kukusaidia kuelewa zaidi. Naomba tu uende pale, jinsi ya maombi yenye kusudi. Ninataka tuangalie mambo kadhaa. Ni namna gani unaweza ukaomba maombi yenye kusudi? Namna gani unaweza ukaomba maombi yenye kusudi? Na ninapozungumzia kusudi, maana yake ni kitu, ni kwa Kiingereza tunasema purpose, kwamba ni ili nini, umekusudia nini kitokee, kwa nini unataka, ili ufanye nini.
Naomba nikwambie, katika makusudi yote utakaokuwa umejijengea moyoni mwako kwa ajili ya maombi na kumtafuta Bwana uso, hayo yalenge kuzalisha matunda ya agizo kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba mniangalie kwa makini na niangalieni ninaposema sentensi hii. Siku zote lolote unalolifanya na unapoingia kwenye maombi na mambo mengine unayoyafanya, hata katika biashara yako, hata katika ajira yako, hata uketipo nyumbani kwako, utembeapo barabarani, unaposafiri, hakikisha ya kwamba una matunda ya agizo kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaa matunda yanayotimiza agizo kuu. Kama uzai matunda yanayotimiza agizo kuu, utakapoendelea kujifunza utakuja kuona kwamba huna namna ya kufurahisha moyo wa Bwana. Moyo wa Bwana unafurahishwa na mtu anayefanya lile litakalozaa matunda yanayotimiza agizo kuu. Nilikuwa nasoma habari ya mtumishi wa Mungu ameenda mbinguni miaka 3 iliyopita 4, anaitwa Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke ni kati ya wahubiri ambao mimi niliwapenda sana, kwa sababu alikuwa Mpentekoste kweli kweli, hakuwa na mambo ya kuchakachua Injili. Na Mungu akanipa neema nikakaa naye kwenye mkutano ambao tuliandaa akahubiri. Sasa Reinhard Bonnke alitoa hadithi moja. Anasema ni kama Mungu alimuonyesha maono fulani, maono tu ya kawaida, kama akamuonyesha kama vile mbinguni, sijui kukoje, amefika mbinguni, lakini ni maono. Mungu alikuwa anamfundisha jambo. Alipofika kule, Mungu akawa anagawa taji, anagawa taji kwa kila mtu aliyeingia mbinguni, kwa sababu Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa. Sasa pakawepo na bibi mmoja hivi, bibi kikongwe kabisa, ambaye Reinhard Bonnke kwenye yale maono alimfahamu. Sasa yule bibi kikongwe kumbe alikuwaga ameokoka, naye akafariki, akawa ameenda huko juu. Ni hadithi anashuhudia Reinhard Bonnke alivyoona. Basi yule bibi akaenda kwa Yesu, Yesu akampa taji. Alimpa taji nzuri kubwa, inang'aa, ina heshima, na akapata mahali mahsusi maalum pa kukaa yule bibi. Basi Bonnke aliona, naye ikafika zamu yake, akajua mimi nitapata kubwa kuliko hiyo, kwa sababu ninahubiri mamilioni huko bara la Afrika, nahubiri mamilioni wanaokoka, ninafanya kazi ya Mungu tangu nikiwa kijana, nahubiri mpaka leo. Bonnke kaenda kapewa kataji kadogo, akaumia moyo, alafu akalalamika, akasema, Mungu, mimi siku zote nahubiri na unaona ninavyohubiri watu wanaokoka, wanafunguliwa, wanapona na nini, alafu unanipa taji ndogo. Alafu huyu bibi huyu hata hajawahi kuhubiri mkutano hata mmoja, unampa taji kubwa. Bwana Yesu akamjibu akamwambia, wewe mikutano yako yote unafanikiwa kwa sababu kuna bibi kama huyo. Wao wanafunga na kuomba pamoja na uzee wao, wanakuombea ili watu wafunguliwe. Maana yake yule bibi alikuwa anaomba kuleta matokeo ya utekelezaji wa agizo kuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bonnke akazinduka, akawa anaitafakari sana hiyo, na akagundua kwamba wapo watu wanaofanya kazi. Na mimi nafahamu hata tunaposimama hapa sio hivi hivi, kuna watu wanafanya kazi humu ndani, kuna watu wanaomba humu ndani. Naposafiri kuna gari ikawa inapandisha, ile gari ikahama kwenye kona, ikahama ikavuka mstari na inatusogelea. Na pale palikuwa pabaya, yani barabara ilikuwa kama ina lami imeharibika haribika. Ikabidi niikwepe ile gari, nikayumba kidogo, huku ninatafakari maombi yenye kusudi. Ninaomba Mungu aniponye kwa sababu nataka kuhubiri maombi yenye kusudi. Nataka watu wajue kwamba katika kila jambo watafakari kutekeleza na kutimiza agizo kuu kama tulivyoweka pale. Ile ndio mission ya kanisa letu. Wangapi wanaweza kusoma pale? Pale mbele pale panaitwa dhima au maono, vision. Ile ni sio maono, dhima. Kwa hiyo tunasema kutimiza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuhubiri Injili kwa mataifa yote na kuwafanya kuwa nani? Wanafunzi. Hiyo ndio mission statement yetu. Ukiomba lazima uombe na ile mission statement moyoni.
Hakuna kitu kingine kanisa linaweza kufanya zaidi ya kutimiza agizo kuu. Hata kama wakiandika mission statement ya namna nyingine, lakini lazima ijengwe kwenye agizo kuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimepona. Niliyumba, nikarudi nikapona. Ninamshukuru Mungu. Lakini nilikuwa ninajua kuna watu wananiombea na mimi ninamtafakari Mungu maombi yenye kusudi, a prayer with a purpose. Kwa hiyo ninapomwambia Mungu tuponye, niponye, ninajua kwamba Mungu anajua namuomba aniponye. Naomba Mungu nitie nguvu kwenye mwili wangu, nitie nguvu kwenye miguu yangu, nitie nguvu kwenye macho yangu, nitie nguvu kwenye masikio yangu, nitie nguvu mwili wangu mzima. Mungu anaelewa. Ninamwomba ili niendelee kutimiza agizo kuu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kwa raha zangu, sio kwa starehe zangu, si kwa anasa zangu, nitimize agizo kuu. Jamani, amina. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwa watu wazuri mnaoomba, kama huyo bibi aliyekuwa anamwombea Reinhard Bonnke, na huku ndani kuna watu wanaomba, na kila siku nasemaga niombeeni, mniombee sana. Pamoja na kuwa mchungaji wenu, lakini na majukumu mengi ya taifa hili, na majukumu mengi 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 sana sana, mengine hata siwezi kuwasimulia, lakini niombeeni ili Mungu anisaidie niweze kufanya vizuri. Tulitoka Arusha usiku sana. Amina. Sasa jinsi ya kuomba kwa kusudi. Jinsi ya kuomba kwa kusudi. Jambo la kwanza, hii tuliiona Jumapili iliyopita, lakini hatukuitafakari kwa kina. Kwa hiyo ninarudia baadhi ya vitu na vingine nitaviruka. Nitaenda kwa haraka nifike mahali fulani, nataka niweke kituo. Yaani hapo nikae niweke makao kidogo. Jinsi ya kuomba kwa makusudi, kwa kusudi. Kwanza tulisema wiki iliyopita, tulisema ni kuomba kutokana na kusoma neno la Bwana. Nataka tuitafakari kwa upana sasa na kuelewa. Danieli 9, tusome mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Uone jinsi Daniel alivyofanya vizuri, alivyokuwa naomba kwa kuzingatia neno la Bwana. Ni Daniel kwa kusoma nini? Na vitabu vyenyewe ni nini? Kama hii ilikuwa ni gombo la Bwana, gombo la neno la Mungu. Sasa ngoja niwape historia kidogo. Danieli huyu alikuwa Babeli wakati maneno haya yanatokea, na alikuwa mojawapo wa vijana waliokuwa wamechukuliwa kutoka Yuda. Unajua kule Babeli walikuwepo taifa la Yuda, na walichukuliwa na Nebukadneza wakati wametenda dhambi taifa la Yuda. Lakini kwa sababu ya agano lake na Daudi, Bwana akaazimia kuwalinda hawa wana wa Yuda wasitawanyike wala wasipotee. Kwa hiyo akaamua kuwaadhibu kwa kuwapeleka utumwani. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa katika kipindi hicho wakati wanachukuliwa, Yerusalemu ilibomolewa, ukuta wake ulibomolewa, hekalu lilibomolewa, nyumba za makazi ya watu zilibomolewa, watu walipata dhiki, wakabaki wagonjwa na watoto na walemavu na wazee, wakabaki Yerusalemu. Wengine walikufa kwa kukosa huduma ya kutunzwa, lakini waliochukuliwa ndio hao wakaenda. Daniel alikuwa kijana mtoto mdogo. Sasa lakini mimi ninaguswa na jambo moja ambalo nimelisema pia asubuhi. Daniel huyu walipokuwa wanachukuliwa mateka, haikuwa safari ntamu, haikuwa kitu kitamu, ilikuwa ni kutekwa, ni kupelekwa utumwani. Walikuwa wanafanyizwa vibaya, treatment yao haikuwa inapendeza. Lakini huyu kijana alikuwa mcha Mungu tangu alipokuwa kule Yerusalemu, tangu alipokuwa kule Yuda, alikuwa mcha Mungu. Hakusahau vitabu vyake vinavyohusu neno la Mungu. Hiyo ni sifa moja ninampenda huyu kijana. Ni kijana mdogo, lakini alibeba vitabu vyake akatembea navyo. Na huyu Daniel inaonekana alikuwa ni kati ya watu walioenda shule, kwa sababu Biblia inazungumza alitoka kwenye jamii ya viongozi, alikuwa ni kati ya watu walitoka kwenye koo za machifu, na aliondoka na kitabu chake, aliondoka na gombo la chuo, aliondoka na neno la Bwana. Pamoja na kwamba anaenda utumwani, lakini anaenda huko akilitafakari neno, anaenda huko akijua kwamba anamhitaji Bwana, anaenda huko akijua kwamba anahitaji taarifa za Mungu aliye hai, na hizo taarifa ziko kwenye neno lake. Watu wa Mungu, hallelujah. That's a very good thing, si ndio jamani? Basi Daniel akafika kule. Mnakumbuka Mfalme akasema, nichagulieni vijana wenye hekima na maarifa, na miongoni mwao kati hao waliotoka Yerusalemu, wana wa Yuda, wachagueni ndani ya Wakaldayo na hao wana wa Yuda wenye maarifa watakaofaa kusimama mbele ya mfalme na kutumika katika nyumba ya mfalme. Na Danieli na wenzake watatu wakateuliwa na wakaanza kutumika, wakaanza kuitumikia serikali ya Nebukadneza. Hatuambiwi ni miaka mingapi ilikuwa imepita tangu alipokuwa ameingia Babeli, tangu ametoka Yerusalemu na kuingia Babeli. Bado sijahesabu hiyo miaka, nikifuatilia nitajua tu, lakini sijui ipo, sijafuatilia. Biblia haijasema, mpaka tufuatilie. Lakini walikuwa wamekaa miaka kadhaa na wakateuliwa watunzwe kwa miaka 3 ili sura zao, akili zao, afya zao zimpendeze mfalme. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka habari ya Daniel, akaazimia moyoni mwake kwamba sitajitia unajisi na chochote cha Babeli. Sasa huyu Daniel ndio huyo tunayemsema habari zake hapa. Sasa ameshakuwa mtu mzima, hapa ameshakuwa mtu mkubwa, au umri wake umekuwa, ametoka kwenye utoto, anakumbuka nilikuja hapo mwaka fulani, na akijiangalia anajiona na miaka fulani. Na alipokuwa anasoma maandiko hapa, Biblia inasema akivisoma vitabu akakumbuka na akafahamu. Sio akakumbuka, akafahamu, kwa sababu yeye hakuwepo wakati Yeremia anahubiri katika Yuda kwamba Yuda mtakwenda Babeli. Alihubiri Yeremia, Mungu alipomwambia kahubiri, kawaambia watakwenda Babeli. Na Yeremia huyu ambaye mnasoma kitabu chake ndio huyo aliyezaliwa nyakati za Yosia, akahubiri wakati wa mfalme Yehoyakim na Sedekia, na mpaka wakati wanachukuliwa kwenda utumwani. Ndio Yeremia. Danieli hakujua hizo habari, lakini ziliandikwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zilifanya nini? Ziliandikwa, akazisoma. Aliposoma akakutana na maneno. Bwana alimwambia Yeremia, waambie wana wa Yuda, nitawapeleka utumwani kwa miaka 70, na baada ya miaka 70 nitawarejesha tena hapa, nanyi mtakaa na mtatafakari mpaka zitakapokuja nyakati za Masihi wangu kuinuliwa. Na Masihi anayezungumzwa ni Yesu Kristo. Oh, haleluya! Ndio maana ukisoma hiki kitabu kuanzia hii milango fulani ya kitabu cha Daniel, unabii wa siku za mwisho. Jamani, amina. Basi Danieli akahubiri, akaomba. Alikuwa anaomba kwa makusudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa anaomba kwa makusudi. Akasema, nitawarejesha nanyi mtaniabudu, nanyi mtanitumikia, nanyi mtashika neno langu hata atakapofunuliwa yule Masihi. Kwa hiyo Danieli alikuwa anaomba kwa makini, kwa kuangalia neno la Mungu. Neno la Mungu lilikuwa dira yake. Neno la Mungu lilikuwa sababu ya yeye kuomba. Akapiga magoti. Na alipogundua hivyo, alisoma vitabu. Kumbuka, niangalieni hapa niwaambie kitu. Danieli alikuwa anasoma neno la Mungu. Ile taarifa alikuwa anaisoma. Hakuishia tu miaka 70. Alisoma akajua kwa nini tulikuja huku. Akagundua ni kutokana na dhambi ya babu zake, dhambi ya nchi yake, dhambi ya baba zake ndio iliyosababisha wakaja kule. Danieli akapiga magoti, akaanza kutubu. Kitu cha kwanza ni toba. Alitubu. Kitu cha kwanza Danieli hakumwambia tu Mungu, Mungu, miaka 70 imeisha, turudishi. Hapana. Alijiuliza ni kwa nini tulikuja huku. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nitazameni wana wa Mungu, wana wa Ebeneza ambaye Bwana amewapanda mahali hapa. Yatupasa kujiuliza swali hivi, ni kwa nini tuko hivi? Mwanzoni mwa mwaka huu Januari, tulikubaliana, tuliweka azimio, tunarudi na kukaa uweponi mwa Bwana. Mwanzoni mwa mwaka huu Januari, tuliweka azimio, kila mtu aliyekuwepo Januari, kwamba ikifika Disemba mwaka huu atakuwa ameleta watu mundani wasiopungua wawili, ama amewashuhudia mwenyewe akaongoza sala ya toba, ama amewakaribisha na wakaokoka na sasa hivi wako hapa.
Januari mwaka huu tuliazimia tukakubaliana, ikifika Disemba mwaka huu kanisa hili litakuwa na washirika waaminifu walioko hapa kanisani wasiopungua 1,000. Hebu tutafakari, tuko wapi? Tuliazimia mwaka huu ya kwamba mwaka huu hautapita, tutakuwa tumeshachimba msingi wa kanisa letu jipya, tutakuwa tumeanza kusimamisha nguzo. Tuko wapi? Tunawaza nini juu ya Bwana? Daniel alipovisoma vitabu akagundua kilichotuleta, kilichotufikisha hapo ni dhambi iliyotendwa na babu zetu wakiwa kule Yerusalemu. Je, sisi wana wa Ebeneza tukigeuka hivi, je, tunaona wana maombi 50? Je, tunaona praise and worship ya 50? Je, tunaona kwaya zisizopungua 4 ambazo tulisema tunataka kuwa nazo? Je, tunaona msingi hapo nje ambao tumeshauchimba? Na kadhalika na kadhalika. Je, ukigeuka kulia na kushoto na nyuma yako unawaona watu wako wawili au watatu au wanne uliowavuna na kuwaleta kanisani na wako hapa leo? Je, unajiuliza swali, ni kwa nini tuko hivi tulivyo? Hivyo ndivyo Danieli alivyotafakari, na kwa kuvisoma vitabu alielewa, alitambua, na ndio maana jambo la kwanza alilofanya akafanya toba, akamwomba Bwana rehema, akamwomba Bwana msamaha, akatubu kama ambavyo tunasoma. Na ule mlango wa 9 wote ukisoma utaona toba na maombi na kilio cha Daniel. Na hapo amefunga kwa siku 21, majuma matatu. Watu wa Mungu, haleluya. Na sisi Ebeneza tunapotafakari mambo ambayo tuliyaweka mbele za Bwana Januari, tuna la kuomba, tuna la kutubu. Tumjie Bwana kwa maombi, dua na toba. Tumwambie Bwana, we are sorry, tunaomba utusamehe, tumekosea. Wangapi wananisikia vizuri? Wangapi wanasema tuna la kutubu kwa Bwana? Wangapi wanasema yabidi tutubu kwa Bwana? Truly, si ndio? Daniel alitubu, lakini kilichomuongoza ni nini? Neno la Bwana. Kuomba kwa kusudi. Tunaenda kutubu kwa kusudi. Tunaomba kwa kusudi na tutatubu kwa nini? Kwa kusudi. Jambo la pili, tunaombaje kwa kusudi? Jinsi ya kuomba kwa kusudi ni kuomba kwa kuongozwa kwa Roho Mtakatifu. Hii kitu ninaipenda. Unajua Warumi 8:26 mpaka 27 inaongea kitu cha ajabu sana. Hebu naomba usome haraka. Yesu akiwa kwenye maombi alikuwa na stamina ya kuomba usiku kucha. Anapanda jioni, anashuka asubuhi. Anapanda jioni, anashuka asubuhi. Na hakuwa amelala, anapiga maombi. Bwana Yesu. Unajiuliza alikuwa anapataje stamina? Unajua stamina ipo ukijiconnect na huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayeomba. Yesu ndiye anayeomba ndani yako, Mungu Baba. Yaani niliona kama Mungu huwa anaombaga maombi yake mwenyewe, alafu anaomba maombi yake mwenyewe. Sijui niseme Mungu anaomba maombi yake mwenyewe, alafu anajipa maombi yake mwenyewe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Glory to God. Kumbe tunaweza tukakaa kwenye maombi muda mrefu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuomba bila kuwa na Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Unaweza ukaomba yes, ukatamka tu, lakini huwezi kuwa na stamina. Stamina ya maombi iko ndani ya Roho Mtakatifu. If you close yourself, yani ukitafuta mahali kama umemjaa huyo Roho Mtakatifu, kama unaenda una chumba chako cha maombi, jifungie kule masaa ya kutosha. That's okay. Kama unaenda mlimani ni sawa tu. Kama una pango lako unaliamini liko salama, sawa tu. Kama kuna mtu unaenda kukaa hapo pako salama na panafaa, sawa tu.
Kama ni hapa kanisani unakuja unakaa kwenye kona. Naonaga kuna watu wanakujaga kuomba huko kanisani na Mungu awabariki na waendelee na wapokee upako kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakujaga unakutaga wamekaa kwenye kona huko wanapiga maombi. Hao Mungu awabariki na endelee kuwainua kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Hiyo ni sawa tu. Omba popote unapoona convenient, panafaa, ni sawa tu. Kwa sababu hoja unapewa. Ukiingia kwenye maombi wewe utaanza na hoja zako kichwani, utaanza nazo na lazima uanze nazo. Ndivyo tunavyoanzaga maombi. Lakini ukiconnect tu unapewa hoja. Wangapi wamenielewa? Haleluya. Namna ya tatu, hii nishaisema kwenye ibada iliyopita, kuwa mwenye haki mbele za Bwana, utajisomea mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda jambo la nne, kuomba kwa kuzingatia kuwa agizo kuu ndilo lengo kuu lililomleta Yesu Kristo duniani hata kufa msalabani. Unajua agizo kuu nimeshasema Yohana 3:17, kwa maana Mungu aliupenda, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa. Mstari wa 17 unasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni kuja kuhukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu uokolewe katika yeye. You see? Sasa tunapoomba tukijua kwamba agizo kuu ndio lengo. Kwa hiyo utamwomba Mungu kwa kuzingatia unachoomba kinaenda kutekeleza na kutimiza agizo kuu. Yaani unachoomba chochote, maombi yako yaelekeze kwa kisha yanajibu kitu fulani katika agizo kuu. Wangapi wananisikia vizuri? Wewe Mungu, nipe chakula, nipe nguvu. Kesho nataka niamke. Nina mpango wa kushuhudia watu 10. Nipe chakula, nipe afya Mungu, kwa sababu ninataka kwenda kufanya kazi nipate hela. Kuna makanisa tunajenga huko Mwitikira. Mimi nataka kwenda kujenga kanisa moja wapo. Ndio maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako unaweza ukawa unaomba hata usipokuwa unatamka hivyo, lakini ndani ya nia ya moyo wako unawaza, Mungu akinipa pesa, kitu cha kwanza nitakachofanya ni hiki kwa ajili ya ufalme. Jambo linalofuata, kuomba kunakomuinua Mungu na Kristo. Neno la Bwana linasema, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Unapoomba, my friend, muinue Bwana. Omba kitu ambacho unajua hii ninaenda kumbariki Mungu, hiki ninaenda kuwavuta watu waje kwa Bwana, hiki watu wataniuliza imekwaje, nitawaambia ni Kristo, alafu nitawaambia karibu kanisani kwetu. Jamani, amina. Mahali fulani akasema hampati kwa sababu mnaomba kwa ajili ya tamaa zenu, kwa ajili ya anasa zenu. Tamaa inayozungumziwa pale ni anasa. Yaani watu wanataka tu kuwa na fahari ya vitu, aonekane yuko safi, yuko vizuri. Hapana, omba ukijua nitakuwa vizuri, yes, lakini kuwa vizuri huku ninatoa mchango katika agizo kuu. Yaani lazima ujibu hoja ya kwa nini upewe, inachangia nini Yesu kufa msalabani kwa ajili yako. Wangapi mnanielewa? Nauliza tena kwa sababu nataka unielewe vizuri. Inachangia nini kifo cha Yesu msalabani, akazikwa, akafuka, yuko hai leo? Unapoomba Mungu, Mungu fanya hiki, fanya hiki, niponye afya, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, inachangia nini? Na ngoja niseme, tunahitaji kumwomba Mungu kila kitu, mpaka kijiko. Nilisema asubuhi, hata kijiko. Omba kwa Mungu, Mungu akupe kijiko, kijiko chako ni sawa, lakini hicho kijiko kisio kwa ajili ya fahari yako, kisio kwa ajili ya anasa yako. Sasa hicho kijiko basi kiwe na mchango. Akija mgeni akila kijiko, akiongea neno tu, unaomba ni kwa ajili ya Kristo, si ndio? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama unaona sio wakati wake, hiyo pesa peleka kajenge kanisa kwanza, ili Bwana Akubariki. Jamani amina. Jamani amina. Tulipokuwa kwenye maombi, mtu mmoja akasema sasa nimepata sababu ya kumwomba Mungu gari. Na hii gari yangu hii nitaitumia kwa mambo mengi kwa ajili ya ufalme. Huyo mtu akipiga magoti, unafikiri Mungu atamnyima gari? Atampa. Na kwa jina la Yesu apewe. Jamani amina. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda Yesu? Kumbuka Bwana alisema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo. Baba anatukuzwa, na Baba akitukuzwa anajibu haja zako. Hapa ndo tunapata definition ya lile andiko linalosema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Baada ya Baba kutukuzwa, anakufuata na baraka zake. Na kwenye kitabu cha Torati anasema, and all these blessings shall overtake you. Kwenye Kumbukumbu ya Torati anasema na baraka hizi, Kiswahili amesema zitakupata, lakini kwa Kiingereza shall overtake, maana yake zitakimbia, zitatangulia mbele yako. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo tumuombe Mungu sawa sana mapenzi yake atukuzwe, na tuone mfano wa kutukuzwa kwa Mungu jinsi ulivyo. Amina. Tutauona hapo tutakapoenda kuangalia maombi ya Bwana Yesu. Sasa jinsi ya kuomba kwa kusudi ni kuomba kwa kuzingatia vipaumbele vya Mungu. Isaya 58. Naomba twende hapo wote, Isaya 58. Na nyinyi watu hapo juu mwe makini kurusha haya maandiko.